Okay, leo katika simu yangu hapa nataka niangalie kitu kidogo kidogo sana ambacho ni Samsung Galaxy Note 9, S9, Note 10, S10, whatever you want to call it, vyovyote utakavyotaka kuita. Kwa leo nitaongelea leaks ambazo zimetoka mpaka sasa hivi ambao ni katika hii simu ya Samsung Galaxy Note 10 ambayo tunaisubiria. Kwa kitu cha kwanza ambacho inasemekana imesikika ni kwamba simu nyingi zinatoa matoleo mengi alafu zinakuwa zinakaribiana, wameamua kuacha. Mara nyingi ni hizi ni simu matoleo matatu. Kunakuwa na Samsung Galaxy S kitu, kunakuwa na Samsung Galaxy S kitu Plus. Kutoka hapo kunakuwa na Samsung Galaxy Note kitu fulani. Kwa mfano kuna Samsung Galaxy, tuseme kuna S6, kuna S6 Edge, 6 Edge Plus, alafu kuna Note 7. Kwa hiyo unakuta kuna simu nyingi sana hapa. Au kwa mfano tuende kwenye S8, S8 Plus, Note 8, S9, S9 Plus, Note 8. Sasa unakuta kuna option nyingi sana hapa. Lakini sasa pia ni kwamba either unataka simu ndogo au kubwa. Ukija kubwa unaongelea hapa S9 Plus au Note 8. Sasa ukiangalia S9 Plus na Note 8 zimetofautiana vitu vichache sana, kwa sababu specs, yani sifa za ndani zinakuwa zinakaribiana. Kutofautiana vitu vikubwa labda mara chache sana ni screen na ile S Pen, ambayo S9 Plus haina S Pen na Note 8 haina pen. Sasa unakuta hivi hizi ni bidhaa mbili tofauti ambayo ina cost production kubwa sana, ambayo ina cost marketing tofauti, kwa sababu ni bidhaa mbili tofauti, lazima ziwe marketed tofauti, lazima ziwe zimetengenezwa kwenye viwanda tofauti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kubudget vitu, inasemekana kwamba kwenye hii simu mpya inayotoka, sina uhakika jamani, hizi ni leaks, kwamba itakuwa hivyo. Kabla hujaendelea, usisahau kama hujawahi kusubscribe, wewe ni mgeni hapa, naomba subscribe simu yangu. Yeah. Kwa hiyo sasa kwenye hii simu mpya ndio itakuwa hivyo. Wanajaribu kutoa simu tatu pamoja. Inasemekana zinatoka simu tatu hizo. Lakini sasa hazitatoka katika majina tofauti, hapana, lakini zitakuwa advertised pamoja. Hatuna uhakika sana zitakuwaje. Kunakuwa na leaks tofauti za hizi simu zilizotoka kama mnavyoona. S Pen itapewa uwezo zaidi. Utakuwa ukichomeka kwenye simu ina charge, itakuwa ina uwezo wa ku control muziki kukiwa mbali na simu, itakuwa ina uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi, sio kama zamani. Na kama watu wengi wameona sasa hivi kuna sehemu nyingi sana kwenye vitu kuhusu Samsung, unakuta hata ukienda kwenye official page ya YouTube ya Samsung unakuta kuna kama kibutton pale cha gold kipo kama kwenye simu ya gold. Ile sasa sio simu. Watu wengi wanadhani ile ni simu, alafu hiyo simu mpya itakayokuja itakuwa na ile button ya chini pale kama kwenye S4 au S5 au hata S6 na S7. Lakini inavyosemekana haitakuwa hivyo. Kile kibutton pale sio cha kwenye simu, kile ni button cha kwenye S Pen. Tunasubiri hili mashine mpya ambayo inatoka mwaka huu ambayo inasemekana ni Note 10, Note 9, yeah, sorry. Note 9 sijui Note 10. Kwa tusubirie tuone. Yaani hapa simu yangu, I promise you next video ikitoka tu mzigo lazima niwaonyeshe. Vincent K, hashtag simu yangu,